Dada Makrina, karibu.
Asante.
Naona una tasbihi kubwa, Mromani.
Yes, yeah, mimi ni Katoliki.
Mromani halisi.
Mm. Mm.
Haya, sawa sawa. Karibu, umetusikia wapi?
Asante. Mimi nimewasikia mtandaoni.
Okay.
Yes, Instagram.
Na okay, na umetokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Musoma, lakini pia ni mwenyeji wa Dar es Salaam hapa.
Okay. Au hapa Dar es Salaam ulikuwa umeshaishi hapa?
Yes. Nimeishi Dar es Salaam.
Ulikuwa unaishi kwa nani au ulikuwa kazini?
Nilikuwa naishi kwa shemeji yangu Wazo hapo Tegeta.
Mhm. Okay. Okay.
Yes.
Mhm.
Anaitwa John Shaw.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwaje sasa umeondoka kwake ukaja huku?
Sio kwamba nimeondoka kwake hivi from nowhere, hapana.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia kwanza before ya hapo kutoka Musoma nililetwa huku Dar es Salaam kwa dada yangu.
Mm. Mm.
Kwanza kabla hapo nilikuwa nafanya kazi Mwanza.
Kazi gani?
Kazi za ndani pia hizo hizo.
Okay.
Yeah, nimefanya kazi za ndani takriban miaka 3, alafu nikafanya kazi ya hotelini restaurant miezi 6.
Okay. Mhm.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya kazi mwaka mmoja nilikuwa nafanya kazi kwa Muhindi.
Mm. Mhm.
Ya, nimefanya kazi ndani ya mwaka mmoja.
Mm.
Huyo Muhindi alikuja, alipata matatizo, akaondoka kwenda kwao.
Mm. Mhm.
Ya, kwa sababu nilienda pale kwa ajili ya mtoto mdogo, alikuwa na mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kumwangalia yule mtoto na huyo mama pia.
Mm. Mhm.
Kwa baada ya kufanya kazi, huyo Muhindi alipopata matatizo akaondoka.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa 2020.
Mm.
Ya, ehe. Kwa alivyoondoka dadangu mimi yupo huko Musoma, ambaye ndo shemeji yangu mimi anaishi hapa Dar.
Mm.
Kwa hiyo dadangu alikuwa na uchumba na huyo shemeji yangu mimi, sio dadangu wa ukoo, yani ni wa familia tu.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Kwa hiyo ndo akanipigia simu akisema kwa sababu mimi nakufahamu wewe, tumeishi na wewe muda mrefu, kwa mimi naomba uje huku Dar es Salaam, uje kukaa kwa ajili ya kufanya kazi kwangu.
Mm. Mhm.
Yani alinichukua kama mdada.
Mhm.
Kwa mimi nilitangulia, yeye nikamwacha Musoma.
Mhm.
Nikawa nimekuja kwa huyo shemeji yangu. Shemeji yangu alikuwa amezaa na mwanamke mwingine, ana watoto wadogo.
Mhm.
Kwa mimi nimeenda pale kukaa kwa ajili ya wale watoto kwanza kuangalia. Alikuwepo mdada, alikuwepo lakini aliondoka. Kwa mimi ndo nilienda kukavia pale.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa, baadaye ndoa imefanyika nini, wamekuja wameoana. Basi nimeendelea kukaa pale. Nikajipata kidogo na nikasema sasa wakati umefika, unajua huwezi kukaa kwa mtu muda mrefu, kila kitu unakiona ndani, akili kidogo.
Mm. Mm.
Ya, nikatoka, nikaja nikatafuta chumba nikapanga.
Mm. Mhm.
Yes, lakini sio kwamba niliondoka kwa ubaya au kwa nini, nilipewa baraka zote.
Okay.
Nikaja hapo nimepanga hapo Tegeta.
Mhm.
Yes, nikaanza maisha yangu, lakini tofauti na maisha yangu pia nina mradi wangu mimi kama mimi ambao nimeupigania kwa jasho mpaka nimefungua mradi wangu.
Mhm. Mradi gani?
Mimi na kibiashara cha juice.
Mhm.
Iko tu hapo Tegeta Nyuki, ukiwa unaingia tu hivi stendi hapo pembeni hapo.
Mm. Mm. Sasa nani umemwacha?
Yeah. Pale yupo ni tuseme tu ni kama familia.
Mhm.
Yes, kwa sababu na yeye pia ana changamoto na hivyo hivyo za kazi, ni mkaka tu.
Mhm.
Ya, kwa hiyo nimemwacha kwa sababu ni mtu ambaye tumejuana kwa muda mrefu, lakini yeye pia ana biashara yake hapo anauza ebo ebo nini.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo ukamwachia biashara yako ya juisi.
Yupo kwa sababu hapana, nimefanya hivyo na maana yangu.
Mkaka tu? Mm.
Sio kwamba nimekurupuka tu kumwachia, hapana.
Mm.
Ile ni biashara pia inataka kuiendeleza zaidi. Kwa hiyo ukikaa pale unasubiria tu hivyo hivyo juisi ulipie kodi, kwa sababu mimi pia nimepanga, nahitaji kulipa kodi.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo sasa chumba chako umemwachia nani?
Chumba nimekirudisha.
Chumba umekirudisha. Ila biashara umemwachia mkaka tu.
Yes. Biashara ipo
Umemwachia mkaka.
Yupo na mdogo wangu anakuja.
Na mdogo wako anakuja.
Anakuja mdogo wangu.
Kwa hiyo mkaka shemeji yetu au mkaka tu?
Hapana, sio shemeji. Huyo ni ndugu yangu, yani ni kama ndugu yangu.
Ni kama ndugu yako.
Kwa hiyo siwezi nikasema ni shemeji, hapana, ni kama ndugu yangu.
Mm. Una uhakika biashara yako itaendelea?
Inaenda kwa sababu mara nyingi huwa namwachia kwa sababu nilikuwaga naendaga hizi semina nane nane hizi Dodoma wapi, saba saba hizi, kwa hiyo huwa ninazunguka, kwa mara nyingi huwa namwachiaga yeye.
Mm. Unamwachia yeye na unakuta biashara inaenda vizuri.
Kwa vizuri kabisa na hesabu ananitumia vizuri tu bila shida yoyote.
Mm.
Kwa sababu mimi naelewa kwa siku juisi nasagwa kiasi fulani, naingiza kiasi fulani.
Mm. Kwa hiyo na yeye anatengeneza hapo hela yake kidogo.
Yes, kwa hiyo ninaelewa.
Sasa kama ataiba sawa.
Sio kuiba.
Kwa sijui.
Sasa mtu atakufanyia kazi bure.
Kwa mimi pia nampa.
Sio bure. Na wewe unampa.
Yes, na mimi namlipa kama mimi ninavyotafuta kazi nilipwe.
Mm.
Yes.
Okay. Sasa wakati unakwenda kazini kwenye hizi kazi zetu ambazo mkataba ni wa mwaka, itakuwaje na wewe una biashara, una mradi?
Mm. Mm. Yani mpaka naamua kuja hapa tayari nimeshaweka taratibu zangu zote sawa.
Mm. Mm.
Yes, yani taratibu zote ziko sawa.
Mm.
Mm.
Mwaka mzima.
Yeah.
Haya.
Mpaka naamua kuja taratibu zote ziko sawa.
Mm.
Mm.
Sawa. Sawa. Yeah. Nafikiri nimependa, nimevutiwa na stori yako ya upambanaji.
Yes.
Inaonekana wewe ni mtafutaji na umeshaenda kwenye hatua ya kuanza kujitegemea.
Mm. Mm.
Sijajua ni kitu gani kimefanya urudi tena huku. Sijajua hapo.
Mm.
Ya sababu kisha mara nyingi tunakuja huku kutafuta mitaji, then tukitoka kwenye mitaji tuanzishe biashara.
Mm.
Na biashara, asikudanganye mtu, biashara bwana ni kama mtoto wako mdogo ambaye anahitaji maziwa ya mama.
Mm. Kabisa, naelewa. Mm.
Kwa hiyo kusema biashara changa alafu bado mnamkabidhi mtu, hapo kidogo naona kama hapajakaa vizuri.
Mm. Mm. Hapo inabidi nikueleweshe kidogo.
Mm.
Hapo kwenye kwa nini nimeacha biashara nimekuja kutafuta kazi, kwa sababu mimi na mdogo wangu ambaye yupo chuo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes, mdogo wangu ambaye yupo chuo ndo yuko mwaka wa pili.
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo kwetu sisi tulizaliwa watoto wanne. Kwa sababu mamangu aliolewa, baada ya hapo alitoka kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Yeah, kwa baada ya kutoka kwenye ndoa, kwa hiyo sisi watoto sisi hawa wanne tukabaki ni kama wa baba.
Mhm.
Yeah, ehe. Kwa hiyo huyo mdogo wangu anapenda sana kusoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona kumwacha nyuma itakuwa sio vizuri, kwa sababu mimi nimeishia form 4 na mimi nitamani sana kuendelea kusoma.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah, lakini ndo hivyo tu mambo yakawa yametokea hivyo, ikabidi nihangaike kutafuta kazi.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ninatafuta hapa nilipo ninatafuta mtaji ili kuikuza ile biashara.
Mm. Mm.
Yes, yani nataka ile biashara ikue.
Mm. Mm.
Nitoke pale niende sehemu nyingine. Yani niwe sio kwamba nitoke kwenye juisi niende kwenye biashara nyingine, hapana. Ila nataka nikae pale pale kwenye juisi ila biashara iongezeke, either niwe na bites bites, niwe na nini, yes.
Mm. Mm. Mm.
Niwe na either kuna watu wanaochoma, kwa sababu natamani nifike mbali zaidi.
Mm.
Yes, natamani sana nifike mbali.
Na utafika mbali.
Yes. Kwa hiyo ndo maana ninapambana na nimepambana ni muda, sio kwamba nimeanza kupambana mwaka huu, hapana.
Utafika mbali. Mm. Mm.
Nimeanza kupambana toka 2020, kwa sababu nilipomaliza form 4 2018, 19 nikawa nimekaa nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa nikaona nikikaa nyumbani nitafanya nini?
Utaolewa.
Yeah, na ukuliani na ukuliani kuolewa ni juu juu.
Hata usipoolewa utapata mimba, utapata mtoto. Mm.
Ya, kwa hiyo 2020 ikabidi niende Mwanza kufanya kazi kwa huyo Muhindi, huyo Muhindi akapata situation zake akaondoka.
Mm. Mm.
2021 nikapata tena kazi hapo hapo Mwanza hapo.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nahudumia niseme ni wazee yani. Ni mbaba, yani ni mbaba hivi. Kwa hiyo yule mbaba nilikuwa mimi ndo namhudumia, anajisaidia hapo.
Mm.
Mimi ndo nafua nini.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mojawapo ya kupambana pia, kwa sababu nilikuwa kipo ambacho ninakihitaji, kwa ndo maana nilikomaa kufanya kazi kwa bidii, kujituma mpaka kupata ambacho nilikuwa nakihitaji, japokuwa sio kikubwa, lakini kwangu mimi namshukuru Mungu kwa hiyo hatua alionitoa, nimesogea hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm. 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 Mm.
Yes. Kwa hiyo baadaye nilivyokaa na huyo mzee hapo, kwa sababu huyo mzee alikuwepo ni madaktari, yeye mtoto wake alikuwa anakaa Canada.
Mhm.
Yes. Kwa hiyo yule baba alikuwa yeye yuko hapo pamoja na madaktari kwa uangalizi na wajukuu. Kwa hiyo baada ya mimi huyo muhindi kuondoka, nikawa natafuta kazi, ndio huyo mdada mmoja akaniambia kuna mtu alikuwa anatafuta kazi, mdada yuko Canada anatafuta mtu wa kulea mzee, yani kulea wazee hawa ambao hawana nguvu za nini, kuinuka, kufanya nini ya.
Mm.
Nikauliza huyo mzee wa aina gani, kwa sababu nilijua tu ni wazee tu wa kawaida. Kumbe ni yule wa kunyenyua kutoka kitandani, wa kuleta hivi akijisaidia, yupo wa kiume ambaye anamsaidia, lakini pia mimi kwa sababu vile vitu ambavyo vimeletwa pale, kwa mimi nitavisafisha, nitafua, nitasafisha chumbani kwake, kwa sababu unatafuta hela, hauna namna, lazima upambane.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nimepambana hivyo, japokuwa mshahara ulikuwa ni mdogo.
Shingapi?
Ilikuwa ipo 60,000 tu.
Mm.
Serious, 60,000.
Ese.
Tena nilikuwa nalipwa 50,000, nikaja kuongezewa 10,000, ikawa 60.
Mm. Ndio ikawa 60. Na umefanya kwa muda gani?
Nimefanya huo mwaka mmoja.
Mm.
Ya nikatoka kazi, yani nikikumbuka.
Kazi kubwa namna hiyo, 60,000.
Ila ni hivyo tu.
Ndio hivyo.
Yaani nimepitia situation nyingi sana huko nje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimepambana naye yule mzee. Siku mimi natoka naenda Musoma, babu yangu mimi alifariki kiza mama.
Mm.
Alivyofariki ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 21. Akawa nimepata taarifa za msiba. Kwa sasa nikawaza yule mzee namwachia nani? Maana mtu kutoka hivi kuja kusafisha kile kinyesi sio wenye roho ya design hiyo. Ni wachache sana.
Sana.
Kwa hiyo nikasema sina namna, ikabidi niondoke. Lakini yule mzee alikataa. Yaani japokuwa ndio hivyo ilikuwa ni shida, lakini aligoma kabisa. Mimi sitaki huyu binti atoke hapa.
Maskini.
Akitoka hapa mimi nitahangaika.
Mm.
Mwacheni tu abaki hivyo. Lakini sasa huyo binti yake namwambia amefiwa na babu yake. Yaani yule mzee alikataa sana, lakini sikwenda kumzika babu yangu mimi kizaa mama kwa sababu ya huyo baba. Aligoma kabisa mimi nisiondoke. Siku nakumbuka mzee anataka kukata roho, anafariki. Nilikuwa niko nje nafagia uwanja, ameshajisaidia. Kwanza kuna muda huyo mzee waga anasikiaga anakohoa, lakini ilipita kama dakika 5 huyo mzee sikusikia anakohoa. Kajiuliza mzee mbona hakohoi? Kwa sababu niko kwa nje hivi pale nafanya fanya usafi. Ndio kuchungulia dirishani, mbona mzee hata sisiki, hata ageuki geuki, ndio kuzunguka kuja ndani. Naona kama katulia. Mapigo ya moyo yani sijui kwa yamekuwaje tu hivyo, yani hamna sisikii chochote. Ndio kuita madaktari, maana daktari kwa ametoka. Nikashika simu nikampigia haraka, akaja kwa kama anayashtua hivi. Kidogo akarudi akawa yuko sawa. Kwa hiyo ilipita kama dakika 5 akaniita. Akaniambia wewe umekaa hapa kama binti yangu, mjukuu wangu, sina cha kukupa. Ila Mwenyezi Mungu akutangulie popote pale uendako, mi baraka zangu zote ninakupa. Akasema nina kiwanja Buhongwa, naomba hicho kiwanja nikukabidhi.
Ruangwa ni wapi?
Mwanza.
Mm.
Yes. Yule mzee akanipa dokumenti zote za kiwanja. Alivyonipatia alikata roho hapo hapo.
Mm. Mm. Se?
Kwa hiyo ndio hivyo, ilinichukua muda, yani nilikuwa nikilala na yule mzee ananijia ndotoni, yani ilinisumbua sana.
Kwa hiyo ndugu zake hawakujua kama amekupa kiwanja?
Wanajua kila kitu.
Hawakufanya kitu.
Amna, kwa sababu walijua pia nilivyokuwa naishi naye.
Kwa walikuachia.
Waliniachia.
Kwa una kiwanja Buhongwa.
Yes, kipo Buhongwa kiwanja.
Mm. Unaona ukifanya kazi vizuri, ile kazi ni ngumu lakini mwisho wa siku haukutoka bure.
Kwa hiyo ndo ni ngumu sana. Yes, alinipa hicho kiwanja
Mungu anawabariki watu kupitia watu.
na alinipa baraka zote.
Mm. Mm.
Akaniambia nakutakia mafanikio mema uendako. Wewe ni mcha Mungu sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusali rozari. Kwa hiyo nikikuta amekaa kaa hivi naenda nitamfuata. Babu tusali rozari. Tusali, babu tuimbe hivi nyimbo, namwimbia nyimbo za Kiroma. Kwa ile faraja niliyokuwa nikimpa alikuwa hajisikii kama yuko peke yake.
Mm.
Kwa alikuwa na imani kwamba kumbe nina mtu yupo ananitizama.
Mm. Mm.
Kwa hayo mambo niliyokuwa namfanyia mimi nahisi ndo maana alifanya hivyo mwenyewe sijajua, lakini
Ndio hivyo, yani nakazia.
Mungu aendelee kumpa neema.
Kwani wewe kwa mfano wewe si hujaolewa bado?
Yes.
Ukikutana na mvulana kijana ambaye anasema anataka akuoe, lakini anakutukana, sawa? Unamkuta na wasichana wengine, si ndio? Hakuheshimu, anakudharau. Akikwambia anakuchumbia akuoe, utakubali?
Hapana.
Huwezi kukubali, eh?
Yes.
Lakini ukapata kijana ambaye anakupenda na muda wote anakuuliza unaendeleaje, unajisikiaje, pole na kazi, unataka nini, anakuletea zawadi, anakujali, akikwambia anataka kukuoa.
Nitaolewa naye.
Kwa hiyo ndio hicho kwenye maisha yako, wala sio bahati mbaya.
Yes.
Huyo mzee kukutunuku kiwanja ni kutokana na mema uliotendea.
Niliyomfanyia.
Ndio maana mimi huwa nawafundisha sana wadada hapa, wanafanyaga kama vita. Yaani wao wanatafuta hela, lakini hawako tayari kwenda kuonyesha wema kwa familia ambazo wanakwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa ni maugomvi yanaibuka.
Yaani kuna ugomvi mkubwa, yaani kwenye hii sekta ya kazi za nyumbani bado wadada hawajatambua namna ya kufanya vizuri hizi kazi, waondoke na baraka. Sio tu na mishahara yao, lakini waondoke pia na nini?
Yes. Na baraka.
Na baraka.
Yeah.
Wewe fikiria ulikuwa unamhudumia mtu ambaye anajinyea.
Na hela ni ndogo.
Mtu na hela kihela chenye kidogo 60,000, mtu anajisaidia hapo hapo, si ndio? Lakini hukukata tamaa, ulifanya na bado unapata muda wa kusali naye mwenyewe na rosari yako hapo na nyimbo za nani mnaimba.
Yeah. Za Kiromani
Kwa nini huyo mtu asikupe hiyo zawadi ya kiwanja? Na yeye ameshaona maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake, wewe ndio mtu pekee ambaye umejitoa.
wa mwisho.
Na ndivyo watu wengi hapa pia wanaofanya hizi kazi za care Ulaya wanapataga hela nyingi sana, kwa sababu wale wazee wanaokuaga wanawahudumia, unakuta familia zimeshawaacha kwenye majumba ya kuhudumiwa. Kwa hiyo ukimhudumia vizuri, anakuachia chochote kile ambacho hata anakiona kina thamani.
Binti yake alitaka niende huko alipo, huyo huko Canada. Lakini sasa babangu alikataa sana. Alisema hapana, lakini mpaka leo hii, yani mpaka leo hata nikikupa simu ongee na huyo dada, mpaka leo ananiambia ni mimi Makrina.
Wewe ungeenda zako Canada bwana.
Njoo tu.
Wewe baba yako ameshamaliza mwendo wake, wewe pambana na maisha yako.
Baba hataki.
Kama ni watu ambao umeishi nao vizuri, wanakufungulia fursa zingine, nenda.
Yeah.
Sawa eh? Sawa. Wasichana sio tu. Yaani na hii naomba niiweke vizuri. Unajua mimi hiyo ndo kazi yangu, huduma yangu mimi ambayo Mungu amenipa.
Yes.
Nyinyi mnaona mnaenda kwenye kazi za ndani, lakini kwa kifupi mimi ninawafungulia nawafungua macho mzione fursa. Hii ya kazi ya nyumbani inaweza ikawa ni ndogo, lakini ni ndogo katika macho ya mwanadamu. Katika macho ya Mungu ni kubwa. Umeona ulichomfanyia huyo mzee, amekupa kiwanja. Ungekipata wapi hicho kiwanja?
Mpaka leo nisingekuwa nacho.
Kuna watu wanatamani kwenda huko Canada unakoitwa. Wewe unafikiri huyo dada yeye anayekuita Canada, hakuna watu wengine ambao amewaona waite? Kwa nini anakuita wewe? Kutokana na wema ulioupanda kwao, kutokana na jinsi ulivyokaa na babu yake, si baba yake.
Baba yake mzazi.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba wewe usizuie fursa zako kwa sababu ya hizi mila zetu tulizonazo, kwamba mpaka kitu mzazi akwambie hapa nenda, hapa usiende. Kuna wasichana wengi, watoto wengi ambao wamekatazwa kufanya kazi ambazo zingewapa hatua, kazi kama hizi, lakini kwa sababu wazazi vichwani vyao wanaangalia kwamba hizi kazi labda zina manyanyaso, zina nini, anasahau mzazi naye alianzia pagumu kuliko hapa. Wazazi wengi leo ambao ni wazazi wenu labda wameshajenga maisha yao, na wao wakati wanaanza maisha walianza pagumu zaidi ya nyinyi mnavyoanza leo. Si unanielewa? Sasa hicho wao wamesahau, wanataka kubadilisha kanuni za Mungu, ambazo kanuni za Mungu za kuzaa mtoto si lazima kwanza mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanaume wakutane, alafu ndio mbegu ile itungwe mimba.
Yes. Mwanamke na mwanaume.
Ilishawahi kubadilika?
Hapana.
Ni hivyo hivyo, eh? Ndio kanuni za Mungu.
Miaka yote.
Na kanuni za mafanikio siku zote zinaanza chini. Zinaanza wapi?
Chini.
Chini. Ndio maana leo hii tuna wasomi wengi ambao hawana kazi kwa sababu wanataka kubadilisha mfumo wa kimungu wa mafanikio. Yeye kwa sababu kashapata degree anataka akaanzie juu. Hapana. Mafanikio yanaanzia wapi?
Yanaanzia chini.
Chini. Yeyote ambaye ataishi kwenye kanuni za kimungu, maisha yake siku zote yatafanikiwa. Kwa hiyo narudia, usikubali ndugu yako akwambie hivi usiende huku, wakati wewe hujui kwa nini Mungu alikukutanisha, alikupitisha na hao watu, akakukutanisha nao.
No.
Leo unapata fursa ya kwenda Canada, wewe ndio ungerudi tena kuja kuwasaidia ndugu zako, lakini unasema baba amenikatalia. Baba anafunga mlango ambao Mungu anakufungulia, kwa sababu yeye angekukatalia kwenda kumhudumia yule mzee, hicho kiwanja ungekipata? Usingepata, si ndio? Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo. Wazazi wetu kwa bahati mbaya sana wanafikiri wanatuhurumia, lakini wanatukwamisha. Kwa nini nasema hivyo? Mzazi anaona mtoto wangu ataenda kuteseka. Sasa wewe ni mzazi, kwa nini ufikirii huyu Mungu aliyetuumba hapa duniani, kwa nini hakutuumba tayari tuna magunia ya pesa? Si Mungu ndio mwenye upendo jamani, na ndio aliyetuumba. Kwa nini tunazaliwa tukiwa hatujavaa hata nguo?
Ndio.
Unakuja duniani ukiwa nini?
Uchi.
Mtupu. Manake amekupa akili na nguvu za kuja kupambana kwenye dunia hii, si ndio? Lakini kwa nini mzazi wako hataki hicho kitu wewe? Kwa nini hataki wewe ukapambana? Anakuambia mwanangu utateseka. Kwa hiyo anafikiri anakusaidia, kumbe anakuharibu. Matokeo yake siku atakayofariki, atakayokuwa hayupo hapa duniani, utapambana hutapambana?
Pambana.
Utapambana. Wakati huo utakuwa hata wa kumuomba ushauri huna. Maana bora angekuruhusu sasa hivi upambane, ili ukikwama, ukipata changamoto yoyote, una mzazi wa kumuomba ushauri. Lakini yeye anakwambia, mwanangu, hizo kazi usifanye. Canada usiende, ni mbali sana. Anajua kwamba atakuwa na wewe siku zote. Anavyokuambia Canada ni mbali, anajua Mungu alichokuandikia. Ametafakari kwa nini mwanangu amekutana na mtu ambaye anataka ampeleke Canada. Kwa nini? Angetafakari kwamba uliweza kumlea yule mzee kwa mateso makubwa. Jamani, kazi ya kudili na kinyesi cha mtu mzima unafikiri ni kazi rahisi?
Kazi ngumu sana.
Sio kazi rahisi.
Yaani unatoa kwenye kitanda, unakuja unasa. Yaani sema mimi nachoshukuru Mungu sana, sijapewa ile roho ya kinyaa. Mimi sina hiyo roho ya kinyaa. Yaani natoa kule, nakuja nasafisha. Na yaani kuna muda mpaka ikafika ni sasa gloves nikaona. Yaani kwa sababu yaani mpaka sasa ikafika hatua hivi mpaka lini? Nikawa tu nasafisha tu vizuri, namsafishia nguo zake, narudi mtu wa kwenda kumbadilisha naenda nambadilisha. Kwani mimi ninachowashauri.
Wewe kwanza unahitaji ushauri.
Mimi pia yes.
Wewe ndio unahitaji ushauri wa kwanza.
Yeah.
Wewe kwanza ushauri namba mkubwa naokupa. Pale ile kazi uliofanya, umepanda, baraka zako ziko pale.
Yes.
Yule mzee amekupa kiwanja na Mungu amlaze pema huko alipo, lakini familia yake bado ni sehemu ambayo Mungu anaendelea kuitumia kukubariki.
Amina.
Kama uliitwa huko Canada, usikatae. Kama bado wana nia kuendelea kukusapoti, wanataka kukusaidia, ndugu yangu, hiyo ni fursa. Hiyo ni fursa.
Ni fursa.
Waambie kama ni baba yako, wazazi wako, ndugu zako, waambie acheni mimi niende nikajaribu, mambo yakishindikana tarudi, lakini nakuhakikishia utarudi kuja kuwasaidia. Sio kwamba utarudi kuwaambia eti maisha yamenishinda, hapana.
Amina.
Sawa eh? Haya, labda wewe uwashauri wadada wenzio ambao wanakimbia kimbia kazi. Wakikutana na vikazi tu vidogo vidogo wanarukaruka. Wewe umekutana na kazi ngumu kweli kweli umeifanya, na aliyesikiliza story yako kwa kweli lazima kuna kitu anatakiwa kujifunza.
Yaani yeah. Yaani kwa mimi ninachowashauri wasichana wenzangu au mabinti wenzangu, hizi kazi huwa zina changamoto sana. Ukipata kazi ya hizi kazi za ndani, tunaenda tunakutana na watu kule wa kila aina. Kumbuka kazi ya ndani, wewe ukishafika pale mdada, wewe tayari ni msiri wa ile nyumba. Yaani wewe ni msiri wa ile familia.
Da, umeongea neno kubwa. Uwe msiri. Na sio mwandishi wa habari wa familia ya watu.
Yaani sio kwamba my dear, yaani wewe ni msiri. Yaani hata umekuta nini, umeona nini, wewe kaa kimya, fanya kilichokupeleka.
Nashukuru.
Kama ni mtu wa kusali, kaa kimya, sali.
Asante.
Kama umekuta wale ni Waislamu, wewe ni Mkatoliki kama hivi mimi, sali kimya kimya.
Muombe Mungu.
Kama wao wanataka wewe unafunga ushungi, funga tu, lakini unajua wewe ni nani, wewe yes, imani yako unaijua.
Imani yako unaijua.
Ila mimi kitu ambacho nawashauri, siri za familia za watu ni siri za kutunza sana. Yaani mimi nahisi isingekuwa ni msiri, sababu mimi mtu anaweza kaja alivyokuwa anakuja pale, lakini alikuwa hajui kama mle ndani kuna mgonjwa. Hamna. Yaani watu wanakuja wanakaa, wanapiga story wanaondoka, lakini kusema mle ndani kuna mgonjwa, yaani nilikuwa ni mimi, dokta na wale labda ndugu zake waliokuwa wanakuja pale. Mpaka ninaondoka pale, kuna mama alikuwepo jirani, mpaka huyo mama anahama alikuwaga hajui kama huyo baba alikuwa ni mgonjwa, na mpaka anapata taarifa za huyo baba kufariki alikuwa hajui. Dada anasema, we dada, mbona ni msiri hivyo? Shindwa kutuambia kama huko ndani kuna mgonjwa, kwa sababu mimi sijaenda kwa ajili ya pale kuwatangazia kwamba kuna mgonjwa. Wale wa usiku waliokuwa wanakaa nimewakuta hapa, wale ndio walitakiwa wawaambie.
Sawa sawa.
Mimi pale nimepelekwa kufanya kazi, nifanye majukumu yangu yaliyonileta. Na siku naenda kufanya pale kazi, sikuambiwa kwamba nitaenda nikutane na hiyo changamoto ya kinyesi sijui kufanya nini. Hapana, mimi sikuambiwa hivyo.
Sawa sawa.
Yaani nilienda nikakutana navyo. Yaani nilikutana navyo, lakini sikuwa na budi, nikasema Mungu, wewe ndio unayejua haja ya moyo wangu na unajua nini ninachokitafuta kwenye haya maisha. Naomba tu unisimamie.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu amenisimamia mpaka nimefanya vile, na Mungu ndio hivyo kamchukua. Tazidi tu kumuombea misa yule baba. Lakini nachowashauri, kuweni wasiri sana. Nyumba za watu hizi zina siri.
Ndio hicho.
Yaani mimi nakazia hapo tu kwenye siri.
Na ndicho mabosi wanachotaka jamani. Mabosi hawataki wadada wanaoenda kujifanya waandishi wa habari.
Wewe umeenda kwa bosi wako, umekuta bosi wako anabadilisha wanaume, we kaa kimya.
Enda kutangaza maisha yake.
Umekuta bosi wako wa kiume, wa kike kaondoka, wa kiume amebaki anabadilisha wanawake, kaa kimya.
Hayakuhusu.
Yaani wewe fanya kilicho.
Sicho kilichokupeleka.
Lakini kitu kingine, baraka za wale yani Kitu kizuri kuondoka kwenye familia ya mtu akakupa baraka ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Kwamba jamani asante nashukuru sana.
Sana. Mm.
Yaani Mungu akubariki, ubarikiwe sana.
Ni kitu kikubwa mno.
Mungu akuzidishie. Yaani usisubiri baraka kutoka kwa wazazi wako.
Yaani hicho ni kikubwa. Mm.
Wale pale.
Safi kabisa Makrina. Yaani wewe kwa kweli.
Hao watu hao muwe mnawaheshimu sana.
Mm.
Na kazi za ndani, yani kazi ya ndani ichukulie tu kama kazi za kwenu.
Mm.
Sio kwamba kwa sababu ni kazi ya ndani ndio unafanya.
Mm.
Mimi nilikuwaga ni mkorofi sana.
Wakuria tena.
Mimi nilikuwa ni mkorofi sana.
Mimi hata sishangai, lakini yani nini Mm.
Yaani kadri ninavyozidi kukutana na watu nabadilika.
Unabadilika.
Nilienda kufanya kazi hotelini Mwanza pale, Mwanza hoteli, kama unaifahamu hiyo hoteli.
Mm. Naijua vizuri.
Mimi pale nilikuwa nikiambiwa hivi nitanuna, nitakasirika, nitaenda sehemu nitajifungia, nitalia.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa ni mliaji mzuri sana. Yaani mimi ulikuwa ukiniambia hivi kitu machozi yako hapa.
Mm. Hata hapa umelia.
Nadondosha pa, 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 pa. Yaani nilikuwa nalia.
Bado kipaji cha kulia unacho.
Lakini nilipofika kuna huyo bosi wangu, huyo meneja nampenda sana mpaka leo.
Mm.
Meneja ananiambia hivi, Makrina, utaenda utakutana na mabosi wengine, akakuuliza tu kitu kalia tayari una kazi.
Mm.
Yaani kwenye kulia tu una kazi.
Mm. Kazi una. Mm.
Kwa hiyo jaribu kujicontrol na hasira zako zicontrol. Lakini nashukuru kadri nilivyokuwa nazidi nikajikuta hasira sina tena. Yaani mpaka leo ninashangaa eti hasira sina.
Tena umeongeza na hekima, yani umetupa ushauri mzuri, na hata sasa hivi kulia kwako kunalia kwa sehemu zenye maana kabisa, hata mtu unaona mchozi unaendana.
Yaani sina hasira. Yes, za uchungu. Kwa mimi
Makrina bwana, sisi tunakushukuru sana.
nawashukuruni sana.
Karibu kwenye Wadada Center.
Amina.
Mimi nakutakia kila la heri.
Amina.
Bado ushauri wangu uko pale pale kwamba Mungu anapokufungulia milango, kwa kuwa ni watu ambao unawafahamu, sio watu wa barabarani.
Yes.
Unajua kuna ile tu kukutana na watu au kwenye mitandao mtu anakuambia njoo Canada, utaenda kuchinjwa. Sijui unaelewa eh?
Yeah.
Lakini wewe umeishi na watu vizuri, umewalelea mtu wao vizuri, wao wanaona shukurani yao ni kukusaidia kwa namna ambavyo wao wanaona kuna fursa zaidi. Of course kwenda huko ndugu yangu, nenda kang'ae macho uone dunia nyingine ikoje, eh?
Ngoja tuangalie kwanza, tufanye kazi na sehemu zingine, tukitoka tuangalie sasa.
Umeona? Lakini mimi ninachotaka kusema, yani kama wewe una opportunity kubwa zaidi, usiiache.
Yeah. Yes.
Umeelewa eh?
Yeah.
Usiiache. Ukipata fursa kubwa zaidi usiiache. Sawa eh? Mimi naomba niiache hapo. Kwa sababu nitakuwa ni mnafiki nikasema labda nikwambie watu wanaokuja Wadada Center, jamani, nataka kuamini wameacha fursa ndogo wakaja hapa.
Amina, nashukuru.
Sijui unaelewa eh? Sasa sitaki mtu aache fursa kubwa aje hapa. Sawa? Hapa yani unaangalia, ndio maana naambia wadada kama unalipwa 50,000 njoo Wadada Center utalipwa laki na nusu, lakini huwezi ukakimbia laki na nusu ukarudi kwenye 50,000, utakuwa ni ujinga. Ndio maana huyu namwambia kama ana fursa ya Ulaya, ndugu yangu, angalia iwe ni ile genuine. Usije ukakimbilia huko kwa watu ambao huna uhakika nao.
Ndio maana kwanza mpaka kwanza ni chungu sababu kule sijafika.
Uwe na uhakika.
Kwa mpaka kwanza nifuatilie yule.
Kwa watu ambao ni watu wako wameishi nao, ni watu wa karibu na umewafanyia matendo mema, hawawezi kukulipa ubaya. Mtu anaulipa wema kwa wema, hawezi kukulipa ubaya.
Kabisa.
Sawa eh? Haya, kwa hiyo jamani, sisemi ukutane na mtu mtandaoni akwambie njoo Ulaya uende, utaenda kunyongwa, utaenda kunyonywa damu.
Amina.
Mimi nasema mtu wako ambaye umemtendea wema, mtu wako umeishi naye vizuri, mtu wako ambaye una uhakika naye, anakuonyesha fursa nyingine kutokana na wema ambao wewe umeupanda. Na ndio maana naambia wadada, huku kwenye hizi familia mnakokwenda, huku ndiko kwenye baraka zenu, ishini nao vizuri. Makrina ni shahidi, amepata kiwanja na bado anaitwa Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo amefanyika baraka kwenye ile familia. Licha ya kazi ngumu alizokutana nazo, lakini alipambana nazo mpaka dakika ya mwisho. Kwa utakapofanya hivyo, kila mahali ambapo Mungu anakupitisha, anakuachia jaribu lako aone kama hilo jaribu utalimudu.
Utaliweza.
Ukiliweza, anafungua baraka. Huwezi kupata baraka kabla hujashinda mtihani. Jamani, kuna mtu anashindaga mtihani kabla ya nani?
Hapana.
Anapata matokeo mazuri au kombe. Ukiona mtu amesema tumeshinda kombe, si kulikuwa kuna mapambano eh?
Lazima upambane.
Kwa hiyo ndio hivyo. Pambana, usiseme tu Mungu anibariki, Mungu anibariki. Wewe umefanya nini? Mungu akubariki. Pambana na kazi ulizonazo, fanya vizuri, Mungu atawatumia watu hao hao unaowafanyia shughuli zao vizuri, nao watakubariki. Kwa hiyo dada Makrina, karibu sana.
Amina. Asante.
Haya.